Good morning, my good people. How are you doing? Hope you are fine. Hope you are doing great. Welcome back to Nelly TV. My good people, let me take this opportunity to thank all those who have subscribed to my channel. Mumenifikisha 600 subscribers. Yes, as our kingpin, Senior Dave, celebrates his 400K subscribers. Me here, siwezi baki nyuma kucelebrate 600 subscribers. Yeah, because I know nina grow slow by slow, slow by slow. Kwa hii dunia hakuna kitu ya haraka haraka. Mm-mm. Hata ukitaka kupata mtoto lazima upate mwanaume kwanza, akupeleke pale kwa kitanda, afanye hiyo maneno, kaanguke ndani, uanze kubeba hadi miezi 9 ndio. Yani kila kitu kwa hii maisha, my people, I always tell you, ni process. Ukipata yule mtu ako na gari, aliyapitia ndio akapata lile gari. Kama alipata ile gari kwa ile hali nzuri ama kihalali, hmm? Yaani kama alipata ile gari kwa jasho lake mwenyewe. Unajua kuna wengi uko na magari lakini sio jasho yao, ni jasho ya kuua watu ndio wapate ile gari. Lakini kama wewe ulifanya kazi kwa mikono yako ndio ukapata ile gari, wow, ni process. So kwa hii maisha kubali kupitia processes, kubali kupitia mateso, kubali kupitia processes. Okay? Yeah. So guys, thank you very much. Na ikiwa bado hauja subscribe, wallahi, unangoja nini? Wacha tuingie 2026 na karoho ka Mungu na wacha kasauti ka Mungu kakikwambia subscribe kwa Nelly. Na subscribe. Usikuwe mtu wa kusubscribe tena unarudi una unsubscribe. No, that's very bad, my people. That's very very bad. Huyo ni shetani anakuongoza, si Mungu. Si Mungu anakuongoza, ni shetani. Sawa sawa? So, kwa hii maisha ukifanya kitu, stand on your own, sema hapa na support hapa. Usikuwe ati ni support ama nisisupport. Support Nelly. Ai, kwani ni kesho? So, thank you, my people. Thank you, thank you. Kwa lugha yetu tunasemanga ama tunasemaga hembwo hembwo muno, hembwo muno. Yes. Unasikia vile Kinyore kinaingia? Hembwo muno, hembwo bandu banje, hembwo Nyasaye abalinde. Eh! Nyasaye abe nenywe. Eh? Khwinjira mu 2026 abe halala nenywe. Eh? Kwenya kosi Nyasaye alakhola khubetsa abandu bokhusaya, si ndio? Yeah, sikia vile Kinyore ni kitamu. Anyway, back to business. Yes, kwa Pastor Jay. Kwa Pastor Jay, yule mama niliwaambia anaitwa Stella na alikuwa agent na alikuwa anauza figo za watoto ama figo za bora akupate wewe, figo yako inaenda. Haja hakuwa anajua ni mtoto, ni mumama, ni mtu kijana, bora yeye ameuza figo. So unajua sasa Stella ni kama Bravo. Hmm? Bravo alikuwa anauza viungo za watu. Eh? Anatoa ma sacrifices. Na unajua most of these people wenye wanatoanga viungo za watu, these people are in cult altars. Huwezi itoa tu mtu kiungo yake ya mwili kama uko sawa, kama uko normal tu, kama wewe mwanadamu mwenye ako na roho ya utu. No, lazima ukuweko na kamganga mahali kana kudanganyisha. Lazima ukuweko na ka cult altar mahali kana kudanganyisha. Kwa sababu kama wewe Mungu alikuumba tu vizuri na una akili zote timamu, huwezi toa mtu kiungo for money. No, you can't. So Stella ni kama Bravo. Na Bravo si change. Bravo ameokoka. Sasa ni Paul, ni mtume Paul. So Stella yeye aliokoka after kufanya mambo yote maovu, akaona hayana faida, akamrudia Mungu, akaokoka, akasema, mlisikia akisema ni mtumishi wa Mungu. Yes, sijui na ako na kazi kanisani pia. So aliokoka. Na hata kama hiyo pesa wakati alikuwa anafanya hizo dhambi na akanunua hiyo shamba na ikamshinda kulipa. Unajua hata wanadamu sisi tunatumianga vitu za shetani na hatujui. Kitu sisi tunatumianga vitu, hata hiyo nguo unavaa. Watu wenye wanatengeneza wanaabudu mashetani. Ndio kampuni zao zisimame.
So hatuwezi kataa kitu ya shetani. Kile ambacho tunaweza fanya ni convert ile kitu ya shetani na kukua kitu ya Mungu original. Unaona? Through maombi. Okay? Through deliverance, through anointing, ndio kinarudi kiwa sawa kenye mtu wa kawaida anaweza tumia. So, Pastor Jay, shamba umepewa. Na huyo mama msimdoubt, Stella msimdoubt. Nimewambia amebadilika the way Bravo alibadilika. Na hiyo shamba inaweza tumika. Na Mungu ndiye alimwelekeza. Yes. So ikiwa Pastor Jay, hiyo shamba ulikuwa mlimani ukaomba Mungu watoto utawapeleka wapi? Na Mungu amejibu maombi yako, umepata msaidizi ama umepata kile ambacho ulikuwa unaomba kwa kupitia huyu mama ambaye amekuletea shamba. Na hiyo shamba nilisema hiyo ni shamba kubwa, shamba mamilioni, hiyo ni shamba bigi sana. So kwa wale watoto utawajengea pale, lakini hautawajengea pale na uwaache. It means utaweza jenga nyumba yako pale so that ukuwe easy ku access ya watoto. Hata kama utajenga tu nyumba moja tu mzuri, kama ujenge tu nyumba then ugawe ndani ma rooms. Hata kama utakuja kuishi pale na mama yako, hata kama ama useme utaleta pale familia yako, ujenge nyumba mzuri, ugawe ndani ma rooms. Kama ni ndugu yako, mpe room zake na mlango yake na bibi yake huko. Kama ni mama yako, mpe mlango yake na room zake huko. Kama ni wewe, chukua mlango yako, rooms zako, alafu muishi. Alafu ndio mtakuwa easy kwa access ya watoto. Hata kama mtaajiri mtu wa kuchunga watoto, but you will be also easy to access them. So hiyo ni mambo ya Mungu, pole pole tu. Pole pole Mungu hufanya yale ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Okay, Pastor Jay. Yeah, usiwache watoto ati juu umepewa shamba, ujengee pale watoto, uweke pale watoto na wawache. Tafuta pesa, weka pale nyumba yako. Nyumba peke yake haiwezi maliza shamba. Tafuta pesa, weka pale. Khalas, mambo imeisha hivyo. Maisha iendelee. Badala ya kwenda kulipa rento, jenga kanyumba kako pale. Weka hapo na watoto kwa hiyo shamba. Shida iko wapi? Yes. My people, bye bye. Thank you.